Ukishangaa ya Musa haujayaona ya Firauni. Ni msemo wa siku nyingi ambao ni nadra sana kukaa muda mrefu bila kusikia, na leo nakubaliana nao. Sikuwahi fikiria kama katika maisha haya yenye ukisasa mwingi kuwa eti jangwani patakumbwa na mafuriko siku moja. Hii ni stori ya mvua bandia na mafuriko ya Dubai. Huenda moja ya vitu havitasahaulika kirahisi mwaka huu ni pamoja na jangwa kuzama kwa mafuriko. Uwanja wa ndege wa pili kwa ukubwa na wasafiri wengi duniani ukazama, na maskini ndege kubwa za kisasa zikageuka meli ndani ya airport. Jiji la jangwa la Dubai ambalo kikawaida hupata mvua kiduchu mno likapigwa na mvua kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa tangu miaka 75 iliyopita. Magari yakasombwa na maji, majengo makubwa ya maduka na makazi ya watu vikaelea majini kiasi kwamba watu wakakumbuka gharika la Nuhu. Watu 4 wakafariki Dubai, huku 20 wakifariki Omani. Je, ni nini kilitokea? Dubai asili yake ni jangwa kama jangwa la Sahara barani Afrika, lakini akili kubwa imetumika sana kupajenga na kupafanya kitovu cha biashara cha dunia. Bahari, maziwa na mito bandia vimechimbwa hapa, lakini kwa kuwa jasiri haachi asili yake, hali ya joto na ukame wa kijangwa vikaendelea kuwa pasua kichwa hapa Dubai. Watawala wakaona isiwe tabu, pesa ipo, na kuanza kutengeneza mvua bandia. Ndege zinajazwa kemikali, zinapaa juu mawinguni na zinakaa juu kabisa ya mawingu na kunyunyiza kemikali ili mawingu yayeyuke, mvua zinyeshe. Wakati wakifanya hivyo, wakasahau kuwa akili hiyo hawakuipata tangu mwanzo wakati wakianza kutengeneza mji wa Dubai, ikimaanisha hapakuwa na miundombinu ya kutosha kuhimili ongezeko hilo la mvua. Hivyo kiasi cha mvua waliozoea kupata kwa miaka miwili kikanyesha ndani ya masaa 12 tu na ikazua balaa zito. Umeme ukakatika, hii ikiwa ni mara ya kwanza Dubai wakalala giza totoro. Chezea El Nino ya Dubai. Je, watapanda mvua tena mawinguni? Jibu ni ndio, watatengeneza mvua bandia tena kwa sababu ya upungufu wa maji Dubai, lakini safari hii watalazimika kumuomba Mungu pia, kwani unaambiwa Oman ambao wao ni washika dini wametafsiri mafuriko haya kama adhabu ya Mungu kutaka kuiadhibu Dubai kutokana na Dubai kuamini kuwa kila kitu ukiwa na pesa kinawezekana bila kumsumbua Mungu. Chonde chonde Dubai, hii dunia ni ya Mungu muumba, hivyo mkitaka kupandikiza mvua tena safari hii, ombi langu muwashirikishe mashehe pamoja na maaskofu ili tabu isiwe pale pale. Anatori, JK Live.